Kijana Rayvanny Vanny Boy kutoka Next Level Music kama anavyotambulika sasa kama rais wa recording label hiyo, lakini pia kijana kabisa halali wa Diamond Platnumz, moja kati ya members wa mwanzo kabisa wa WCB Wasafi, vijana waliopeperusha vema bendera ya Tanzania ndani na nje ya mipaka ya Afrika, lakini moja kati ya watu waliotuheshimisha taifa la Tanzania kuwa mmiliki na moja kati ya washindi wa tuzo za BET Awards kuwa nazo ndani. Amezidi kuwa na headlines nyingi sana, lakini kubwa zaidi ya hili sijui niweke katika upande gani, japo watu wengi katika mitandao ya kijamii wamesema ni unafiki. Wamesema pia kuna namna ambavyo watu design kama wanapakana mafuta kwa migongo ya chupa, lakini wengine wameenda mbali zaidi, ni kwamba ni kama wananafikiana. Ni juu ya kile alichokiandika Diamond Platnumz kupitia ukurasa wa Rayvanny Vanny Boy baada ya kuposti moja kati ya ujumbe aliyokuwa ameuandika baada ya show yake na kuandika mambo kadha wa kadha. Diamond Platnumz akapita pale na maneno yake. Watu wengine wanachukulia kama ni unafiki, lakini mimi nashindwa kupata picha moja kwa moja. Labda leo naamini kuna kitu ambacho mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV ambaye amekuwa jirani na karibu zaidi na YouTube channel yetu, lakini pia kama bado hajawa karibu, ana nafasi pia kucomment, huenda tukapata kitu kikubwa tu, uwe ni sehemu ya burudani ya muziki wa Tanzania, lakini pia unaelewa vizuri kinachoendelea ndani ya Bongo Flava. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, twende sambamba mwanzo mpaka mwisho mwa hii video. Usisahau kugusa alama ya kengele baada ya kusubscribe, kushare na ndugu jamaa na rafiki, lakini kutufuata Instagram kwa jina la Hatua TV. Chini usisahau kuacha comment yako juu ya hiki kilichojitokeza leo. Kwanza kabisa Rayvanny Vanny Boy aliweka ujumbe unaosomeka kama ifuatavyo. Kwanza, chanzo kikubwa kabisa ama ilikotokea ni baada ya namna ambavyo alifanya show yake kule mkoani Mtwara, alipoingia na semi trailer ambayo ilikuwa na partition tofauti tofauti, vyumba kibao, na alianzia performance akiwa hapo na akatengeneza kama jukwaa hivi, lakini mwisho wa siku akarudi kwenye jukwaa lake. Sasa alishare video inaonyesha namna alivyokuwa anaingia na hiyo semi, alafu aliandika kwamba ndoto yangu ilikuwa ni kufanya shows ambazo zitakuwa na utofauti kabisa na tulizozoea kila siku. Yani inakuwa chumba, mara mvua inashuka, mara sitting room, lakini muda huo huo ni jukwaa. Imekula pesa nyingi sana, lakini God is good, we did it. Akasema sold out Ali Hassan Mwinyi Stadium, Tabora, Fiesta 2022. Big thanks to my team, Rayvanny Crew Official, Next Level Music, TZ, Rayvanny World and the Family, Clouds FM Tanzania pamoja na Clouds TV. Huo ni ujumbe ambao walikuwa wameuandika Rayvanny Vanny Boy. Ni watu wengi sana waliopita kwenye comment na ni watu kibao ambao wamempongeza na kuonyesha fire na appreciation kubwa, wakiwemo Askofu TZA, Kamanda Mzee Mkavu. Lakini mwingine ambaye alizua gumzo kubwa zaidi ni Diamond Platnumz baada ya kuonyesha ni kwa namna gani ame appreciate kitu ambacho amekifanya mdogo wake, amekifanya mtoto wake, amekifanya kijana wake wa zamani katika show hiyo, huku pia akishindilia kabisa ni big work, kwamba ni kazi kubwa ambayo imefanyika na Rayvanny Vanny Boy ya ubunifu, lakini pia akaweka alama ya bomb, huku pia akionyesha ni kwa namna gani amefurahishwa na amependezwa na kile alichokifanya Rayvanny Vanny Boy bila hiana, na yeye akaweka lion kuonyesha ni simba. Sasa mjadala mkubwa ni namna ambavyo zile comments zimekuwa zikipita. Wapo watu wanaosema huu ni unafiki uliopitiliza kwa sababu ni vigumu sana Diamond Platnumz ku appreciate kitu ambacho kimeshikiliwa ama kinaongozwa na Clouds, jambo ambalo nalipinga kwa asilimia kubwa, kwa sababu twende mbele turudi nyuma, ndiyo kulikuwa na sintofahamu, kulikuwa na mapishano ya hapa na pale, ila maisha lazima yaendelee. Lakini kingine watu wanasema ni unafiki kwa sababu ya kile kinachoendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny, kwamba hakuna ile peace ambayo ni ya kweli, isipokuwa imebaki peace ya kunafikiana katika mitandao ya kijamii, jambo ambalo Rayvanny Vanny Boy hajawahi kulizungumzia popote na wala hajalikataa. Maana hata akiwa kwenye show yake alizungumza kwamba Watu wasimchukie kwa sababu yeye ameondoka Wasafi. Haimaanishi kwamba kuondoka Wasafi basi ana uadui na Simba au na watu wa Wasafi. Na siku hizi amejizolea umaarufu sana katika show zake, huwa anafanya freestyle katika beat anaogopa akiwa na live band, na ameshagundua ama ameshtukia kwamba mashabiki zake wengi basi huwa wanapenda staili hiyo, na katika freestyle ndipo ambako huwa anazungumza mambo mengi sana ya ukweli yanayomhusu yeye moja kwa moja, lakini pia namna ambavyo anaonyesha ni kwa namna gani ana uwezo mkubwa wa kucheza na maneno, pia kucheza na fikra na hisia za mashabiki wake ambao wanakuwa wanamfuatilia kwa wakati huo. Kwa mfano, moja kati ya mistari aliyoizungumza ni kwamba saizi Diamond pamoja na Rayvanny pia yuko imara, si rahisi kupeperushwa na kuyumbishwa na kitu chochote. Anasema saizi yuko single pia vile vile amemkata mpaka Faima, na anasema kuna muda huwa anakaa na tafakari au aende South akamtongoze Zari. Ni baadhi ya mistari ambayo aliitoa akiwa Fiesta pale Tabora. Lakini sambamba na hilo, wengine wanasema Diamond Platnumz yupo London na Rayvanny Vanny Boy yuko Tanzania, lakini hata wakiwa Tanzania hawapeani zile salamu za moja kwa moja. Na miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakichochea sana bifu hili na kuweka maneno mengi zaidi amekuwepo Mwijaku, ambaye kuzungumza maneno mengi sana, huku wengine wakihusisha moja kwa moja na baadhi ya mambo ambayo kwa namna moja ama nyingine yanamhusu pia mpaka Harmonize ambaye na yeye alikuwa ni sehemu ya familia ya OWCB akaondoka. Lakini wengine wanasisitiza kwamba kuondoka kwa mtu imeanishi kwamba wanaweza kawa na uadui wa kudumu, na ndio kitu ambacho alikuwa anakifanya Rayvanny Vanny Boy. Japo kuna baadhi ya stori zingine za chini chini zinazoaminisha ama zinazotuaminisha kwamba hawa watu hawako poa kivile, si kwamba wako sawa, si kwamba wako freshi, kwamba Rayvanny Vanny Boy anaumizwa na kiasi cha pesa ambacho alitoswa. Sasa wewe kama mdau wa burudani binafsi, of course, nimefurahishwa na hiki ambacho amekifanya Diamond Platnumz kuonyesha dhahiri kwamba ana kiu ya kuona watu wengi tunafanikiwa na kufika mbali, lakini anawajaribu kuwaonyesha ulimwengu kwamba Rayvanny bado ni mwanaye na ataendelea kuwa mwanaye. Hakuna kitu ambacho kitakuja kuondoa ile bond yake. Issue za kulipishana pesa na stuff kama hizo ni sehemu ya mikataba. Lakini vipi wewe kwa upande wako una maoni gani? Na wewe una sehemu ya kuzungumza, kwa sababu kila mmoja anaweza kawa na maoni yake kwa namna ambavyo sakata hili limekuwa likienda, namna ambavyo mambo kadha wa kadha yamekuwa yakiendelea. Kila mmoja, kila mtu anaweza kawa na mtazamo wake kwa namna moja ama nyingine. Hivyo ni sehemu ya comment ambayo inakupa uhuru na nafasi kubwa zaidi ya wewe kueleza maoni yako yote unayohisi ni sahihi, si sahihi, nini kifanyike, kuna jambo gani, sio tuandikie pale nasi tutajibu direct right away bila kupepesa macho. Lakini kama bado hujawa mwanafamilia, usahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV pamoja na kugusa alama kengele itakayokujia ili tuweze kwenda sambamba popote pale utakapokuwepo, uweze kujulishwa na kufahamishwa kila updates zinazojitokeza. Mjini Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere. Ciao.